Anaweza kukusaidia kama ni sawa. Yule mwingine ameenda wapi? Happiness.
Yeah.
Happiness anaweza saidia. Yeah. Hii ni kazi ya kusaidiana. Nakuja karibu. Hallelujah. Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
We are going to call the next preacher.
Tunakwenda kumkaribisha mhubiri anayefuata.
She's not going to be before you too long.
Hatakaa na wewe, hatakaa muda mrefu.
She is my daughter, my biological daughter.
Ni binti yangu wa kuzaa,
And I thank God for her.
lakini namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Let me tell you a bit about her.
Ngoja niwaeleze kidogo kuhusu yeye.
I have two children,
Nina watoto wawili tu, watoto wa kuzaa wawili.
biological children. Although I have other children. I have other children, but I have two biological children.
Nina watoto wengi, lakini watoto wa kuzaa ni wawili.
This one who is going to come before you today,
Huyu ambaye anakuja sasa hivi mbele yenu
she has been my intercessor since she was 4 years old.
amekuwa mwombezi wangu tangu akiwa na miaka 4.
If you remember the testimony I gave you about my green card,
Kama unakumbuka ushuhuda niliowapatia kuhusu green card yangu,
when we came to America,
wakati tulipoenda Amerika,
when the visas expired,
wakati visa yetu ilipoisha muda wake,
and she saw me crying every day,
alikuwa anaona nikilia kila wakati.
she used to encourage me.
Alikuwa ananitia moyo sana.
And I remember one word she spoke, and she spoke prophetically.
Nakumbuka neno moja la kinabii alilolisema.
I was trying to find a visa, a student visa from a visitor's visa.
Nilikuwa najaribu kutafuta visa kwa ajili ya wanafunzi.
Yeah, exactly. I was trying to change my visa from a visitor's visa to a student visa.
Nilikuwa najaribu kubadilisha visa yangu kutoka kwa mwanafunzi kwenda kwa
Kwa mtu
mtu anayesafiri, kwa ajili ya kusafiri kwa mwanafunzi.
wa kusafiri tu mwanafunzi. But she told me this. She came to me one morning
Akaja asubuhi moja akaniambia,
and she told me, "Mom, don't cry anymore.
"Mama, usilie tena.
God is not just going to give you a student visa because it's just for a good term.
Mungu akupi tu visa ya mwanafunzi.
God is going to give you a green card which gives you full legal status of America."
Mungu anakwenda kukupa visa ya moja kwa moja ya green card ya kuishi Amerika moja kwa moja." Makofi kwa Yesu.
She was a teenager,
Alikuwa kijana mdogo hii miaka ya balehe,
but she spoke it into existence.
lakini
Akaiongea. Lakini akaitabiri.
alikuwa ni binti mdogo, lakini alitabiri
And the Lord heard her prayer.
na Mungu alisikia maombi yake.
And my green card came, I told you yesterday.
Na green yangu ikaja kama nilivyowaambia jana. Makofi kwa Yesu.
She's going to come now up to the front.
Anakuja sasa hivi mbele yenu,
And she's going to teach from the anointing. I don't know what she's going to teach about.
anakwenda kuwafundisha, ingawa sielewi anakwenda kufundisha kuhusu nini.
But God is going to use her for a few minutes.
Mungu anakwenda kumtumia kwa dakika chache.
But I know she's a woman of prayer.
Ninachojua ni mwanamke wa maombi,
She's a mother of 3 children.
ni mama watoto watatu
And she's a wife of one husband.
na ni mke wa mume mmoja.
Amen.
Amen.
I hope so. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naona wanafunzi wangu huko nyuma. Bwana asifiwe.
I see my students behind there.
Amen.
Praise the Lord.
Praise the Lord. I won't be here long, like my mother said.
Sitakuwako hapa muda mrefu kama mama alivyosema.
But I wanted to piggyback on everything that everybody else has said.
Nataka kurudia vile ambavyo kila mmoja tokea sasa amekisema.
Bishop from Mount Gilead,
Askofu.
Bishop
Askofu.
Askofu amezungumza
He always says,
wakati wote, amesema
when you go to the mission field,
unapokwenda kwenye umisionari
don't look for a new message.
usitafute ujumbe mwingine.
Preach what has already been said.
Wewe hubiri kile ambacho kimekwisha semwa tayari au kimekwisha hubiriwa.
So now I'm about to repeat what he said
Kwa hiyo mimi sasa hivi nataka kurudia yale aliyoyasema, lakini kidogo vimepindishwa kidogo.
with a twist. Amen.
Amen.
So we are doing Genesis
Kwa hiyo tunarudi kwenye
1:26.
Mwanzo 1 mstari ule wa 26.
Okay, it says, then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and over and all wild animals, and over all creatures that move along the ground.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
So for me, I'm coming from the perspective, I'm going to say this message
Kwa hiyo mimi ujumbe huu nakwenda kuutamka
as a parent.
kama baba.
Many times as parents,
Mara nyingi kama wazazi tunakuja kanisani alafu tunafanya huduma,
we come to church, we serve, but we forget our children.
lakini tunawasahau watoto wetu.
We forget to raise them
Tunasahau kuwainua
in the Word of God.
katika neno la Mungu.
Yesterday, Pastor Mitchell said
Jana mchungaji Micho alisema
that when his son was sick,
wakati mtoto wake alipokuwa mgonjwa alisimama katika neno.
he stood on the Word. But when he did that,
Na wakati alipofanya hivyo,
his son was watching him.
mtoto wake alikuwa anamwangalia kila anachokifanya.
So he was teaching his son
Kwa hiyo alikuwa anamfunza mwanae
that if anything happens,
kwamba kama kuna chochote kinatokea
he needs to stand on the Word.
asimame katika neno.
So again, something that Bishop says,
Tena pia kitu ambacho askofu alikisema,
some things are taught
vitu fulani vinafundishwa lakini vitu vingine vinadakwa.
and some things are caught. As a parent,
Kama mzazi,
it is our job
sisi ni kazi yetu
to teach our children
kuwafunza watoto wetu kusoma Biblia,
to read the Bible, but also
lakini
by the way we act,
pia kwa njia ambavyo jinsi ambavyo tunatenda,
because they're going to learn
kwa sababu watakuwa wanasoma.
na pia wanaangalia.
Watakuwa wanasoma kwenye Biblia, lakini pia wanakuangalia wewe jinsi unavyofanya.
So if you're a mother
Kwa hiyo kama wewe ni mama
and you're always yelling at your children,
na wakati wote wewe kazi yako kuwakemea watoto tu, wakati wote wewe unawakemea watoto wako, watajifunza kwamba hivyo ndivyo wanavyotakikana waseme.
you're always yelling at your children, they will learn that that's how they're supposed to speak. And then if you're a father
Na kama wewe ni baba
and you don't respect the mother,
humjali na umheshimu mama, kwa hiyo wao wanakwenda kujifunza kwamba hivyo ndivyo ambavyo wanatakiwa kuwafanyia wenzi wao.
then they're going to learn that that's how they're supposed to treat their future wife. So they might not say anything right now,
Wanaweza wasiseme chochote sasa hivi, lakini wanaangalia na wanajifunza.
but they are watching and they are learning. And then they grow up,
Halafu wanapokuwa wakubwa
you wonder why they're behaving that way,
unashangaa kwa nini wanakuwa na tabia hizo sio nzuri.
but you didn't spend time
Kwa sababu hukutumia muda kuwafundisha upendo wa Mungu, neno la Mungu na kusimama katika neno.
teaching them the love of God, the Word of God, and to stand with the Word of God. So if you come to church
Kwa hiyo ukija kanisani na wewe ni mtumishi pale, lakini huwatumikii watoto wako,
and you serve, but you don't serve your children, how do you expect them to come to church?
utawategemeaje kuja kanisani?
If you love Just the people at church,
Kama wewe unawapenda wale watu ambao wapo kanisani tu,
but you're yelling at your children,
lakini unawakemea watoto wako, hilo sio neno la Mungu linavyosema.
that is not the word. Because God said
Kwa sababu Mungu alisema kwamba alituumba kama yeye.
He made us like Him. So yelling and
Kwa hiyo kukemea na kusema maneno mabaya hiyo sio asili ya Mungu.
that is not Him. So as a body of Christ
Kwa hiyo kama mwili wa Kristo
and as Africans,
na kama Waafrika
we have to change how we lead our children.
inabidi tubadilike namna gani tunawaongoza watoto wetu kwenye maisha.
So when you come to church today,
Kwa hiyo unapokuja kanisani sasa hivi,
take the time to pray with your child.
chukua muda kuomba na watoto wako.
Ask them, what did you learn today at church?
Waulize watoto wako, kanisani mmejifunza nini?
Tell them what you learned at church.
Halafu waeleze kile ambacho wewe umejifunza kule kanisani,
And slowly they are going to get closer to God.
na polepole watakuwa wanamsogelea kumjua Mungu.
So I just want to encourage you with that.
Kwa hiyo nataka kuwatieni moyo katika hilo.
I'm going to tell you a small testimony.
Nataka kuwaelezeni ushuhuda mfupi.
When my son was little, when he was a baby, kijana,
Wakati wakati kijana yake yuko mdogo bado,
he was given, the doctor said something was wrong with him.
daktari alisema kwamba ana tatizo la kiafya.
And when we were in the doctor's office,
Tulipokwenda kwenye ofisi ya yule daktari,
when they were speaking to us,
wakati daktari alipokuwa anatuzungumzia,
I was refusing what they were saying
nilikuwa nakataa kile ambacho daktari alikuwa anakisema.
out loud.
Nilikuwa nakikataa kwa sauti kubwa.
So even if you're in the doctor's office
Kwa hiyo hata kama upo kwenye ofisi ya daktari,
and they say something that does not line up with the word,
halafu daktari anakisema kitu ambacho hakienendi sawasawa na neno,
unakataa katika jina la Yesu.
unakataa papo hapo kwa daktari kwamba hii haiwezekani, hii sio sawa.
Unamwambia nimekataa katika jina la Yesu. Unamwambia nimekataa, mtoto wangu atakuwa na kilema, nimekataa katika jina la Yesu.
Hii you refuse that this one won't happen there and then in front of the doctor.
Katika jina la Yesu.
You refuse.
Exactly. And you have to do, kwa sababu unamlipa huyo daktari.
She says that is good because you pay the doctor.
Yes.
So
But then when I did that,
anasema nilipofanya hivyo,
my son was watching me.
mtoto wangu alikuwa ananiangalia, na wakati huo
And at that time, our faith,
imani yetu
they agreed.
na imani ya mtoto na mama vilisadifiana,
And my son is whole.
na
My son is well.
ana kijana wake ni mzima,
There's nothing wrong with him.
hakuna chochote anachoumwa,
The doctors didn't give him anything.
na daktari hakumpa dawa yoyote,
But because of the agreement.
lakini kwa sababu tulisadifiana kwenye imani,
So he might was 2 years old,
alikuwa ana miaka 2 tu,
but the Spirit of God was alive in him.
lakini roho ya Bwana ilikuwa ndani yake pia.
Your children have the same thing inside of them.
Unajua watoto wenu pia wana kitu hicho hicho kama alichokuwa nacho mtoto wangu.
So give them the word of God.
Kwa hiyo wajaze neno la Mungu, waonyeshe upendo wa Mungu,
Show them the love of God. Do not chase them away when you're reading the Bible.
usiwafukuzie mbali wakati unasoma Biblia.
When you want to praise and sing to God,
Kitu chochote unachotaka kusema, kumsifia Mungu,
have them come in the room with you.
wewe uruhusu waingie mle chumbani wakuone pia unavyomsifu Mungu wako, kwa sababu kupitia njia hiyo wanakwenda kujifunza
Because they are going to learn that. And they will believe the word of God
na watazidi kuliamini neno la Mungu hata watakapokuwa wakubwa.
even when they grow up. And the last verse I have to give you is Luke 1.
Mstari wa mwisho ninaotaka kuwapa ni ipo kwenye Injili ya Luka sura ile ya kwanza.
Luke 1:37. Luke 1:37 says, for no word from God
Kwa kuwa Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Yeah, for no word from God will ever fail.
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
So whatever you speak over your child,
Chochote unachotamka juu ya mtoto wako, kama utamwita ni nabii,
if you call him a prophet, if you call him blessed,
kama ukimwita ukimwambia amebarikiwa, kama ukimwambia kwamba amepakwa mafuta,
if you call him anointed, if you say that he's smart at school,
ukimwambia kwamba yeye ni hodari kwenye masomo,
he will be that or she will be that.
ndivyo atakavyokuwa,
Because the word of God says that.
kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo.
Be blessed.
Mbarikiwe jamani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That's powerful. God bless you.
Hiyo ilikuwa ina nguvu.
God bless you, Elizabeth.
Bwana akubariki Elizabeth.
I thank God for her faith.
Na shukuru Mungu kwa ajili ya imani alionayo.
I've heard her confess faith for so long.
Nimemsikia wakati mwingi anakiri imani kwa muda mrefu.
Sometimes I wonder, do I have that faith?
Wakati fulani najiuliza kwa nini mimi sina imani kama huyu mtoto wangu.
Let me give a short testimony, and I'm going to go quickly to close because today we are not staying here too long.
Nataka kuwapa ushuhuda mfupi kabla hatujafunga, kwa sababu hapa leo hatutakaa muda mrefu sana.
Before my daughter met her husband,
Kabla binti yangu
this is my daughter. Yeah.
kabla binti yangu huyo hajakutana na yule mume wake,
In fact, she was, I think, 31 years old.
alikuwa na miaka kama 31 hivi.
And she was believing God because we used to go to the same church, but they moved out of town. We used to go to Mount Gilead together.
Anasema kwa sababu walikuwa wanakwenda wote kwenye kanisa lile la Mlima Gilead,
And she was believing God to establish her as a wife
na alikuwa anamwamini Mungu kwamba atamfanya awe mama wa ndani ya nyumba,
and in holiness.
na atamfanya hivyo katika utakatifu, sio ovyo ovyo tu.
And she had already moved out of my house.
Na alikuwa amekwisha toka pale nyumbani kwangu,
She had already purchased her own house
alikuwa amekwisha nunua nyumba yake mwenyewe
after graduating from college.
baada ya kupata shahada ya chuo.
But I had a key to her house,
Na lakini nilikuwa na ufunguo wa ile nyumba yake,
and my children would have a key to my house.
na watoto hawa wote walikuwa pia na ufunguo wa nyumba ya
That's our culture.
na hiyo ilikuwa ndio asili yao.
My children don't have to tell me they are coming. They can just come, even if I'm not there. Come, eat or do whatever you want.
Watoto wangu hawana haja ya kuniambia kwamba tunakuja, wao wanakuja, wanafungua ufunguo wa nyumba, wanaingia ndani.
But one day I was coming from work,
Lakini siku moja nilikuwa natoka kutoka kazini,
and I went to her house.
nikaenda kwenye nyumba yake,
And the Lord was leading me to go there and do something for her.
na Mungu alikuwa ananiongoza niende kule nikamfanyie kitu fulani huyu binti.
But when I walked into the house,
Lakini wakati nilipoingia ndani tu
and I walked into her bedroom,
na nikaenda kwenye chumba chake,
she had put papers of wedding gown and diamond rings on the wall.
alikuwa ameweka makaratasi.
Makaratasi amekata kwa gazeti ya nguo ya harusi na pete ameweka kwa ukuta.
Okay. Amekata makaratasi mengi kutoka kwenye magazeti yanayoonyesha watu wanaoana nini, yanayohusu mambo ya harusi,
And she had put a scripture and a word over them.
na alikuwa ameweka maneno pale juu yake.
And one word I remember so clearly,
Na neno moja ninalolikumbuka,
she had put, I am worthy the wait.
akasema mimi ninastahili hili,
I'm going to wait on God.
na mngojea Mungu.
And I encouraged her when we eventually talked, I encouraged her
Na nikamtia moyo wa kwamba
that God is going to give you a husband who will value you for who you are.
na nilimwambia Mungu atakupa mume ambaye atakuwa anakuthamini kwa jinsi ulivyo,
It did not take long.
na haitachukua muda mrefu.
And God did exactly what she was desiring.
Na Mungu akafanya kile alichokitaka.
God is so faithful in his word.
Mungu ana mwaminifu mno kwa neno lake.
As a mother of the bride,
Na kama mama wa muolewaji,
I saw her get the diamond ring. I don't even have a
kwa hakika nikafanya jitihada nimpatie pete ya almasi.
And I saw her husband give her a third ring during the wedding.
Nikaona ile wakati pete yule mume wake alipokuwa anamkabidhi ile pete ya,
So she had three birds during her wedding. Pete tatu za diamond.
alikuwa na pete tatu za almasi.
And I saw the gown she had put on the wall. She had the same gown.
Na lile gauni la harusi lilikuwa lile lile ambalo ameweka kwenye ukuta kwenye yale makaratasi.
Nguo ya harusi. That's what you need to do when you are waiting on God.
Hicho ndicho unachotakiwa kufanya wakati unamngojea Mungu.
If you need to have a baby, don't tell God, give me any baby.
Kama unamtaka mtoto usiseme Mungu naomba mtoto,
Mtoto nipe tu yeyote.
nipe tu yoyote.
Be specific.
Uwe unamakinisha ni mtoto wa namna gani.
Tell God you want a boy, say I want a boy like Hannah.
Kama unamtaka mtoto wa kiume sema nataka mtoto wa kiume kama Hana alivyosema,
And God will give you exactly what you need.
na Mungu atakupa kile kile unachokihitaji.
Amen.
Amen.
I'm going to close briefly, but I want us to go to the book of, I think it's on my iPad, on the book of Second Chronicles,
Nataka kwenda kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 4.
chapter 4.
Nafahamu vizuri.
And I'm going to talk to us about prayer because we are going to pray after this before we close.
Chapter 4 verse 9.
Chapter 4, verse 9 and verse 10.
Okay, got it. Got it.
Got it. Now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called on the God of Israel, saying, oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you'd keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him what he requested.
Katika jina la Yesu nitasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye alimwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia pozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen.
Amen.
Today we are seeing a very small scripture from the book of Chronicles, First Chronicles.
Leo tunaona mistari hii michache sana kutoka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza.
But every time I read a word like that, I always want to go back and see exactly where that came from.
Wakati wote ninaposoma kitu kama hiki huwa nakwenda nyuma na kuangalia huu mstari umetoka wapi.
And when I went back, I saw that this book is about the family of Judah.
Na wakati nilipoangalia hivyo nikaona haya maandiko, mistari hii miwili inahusu familia ya mzee Yuda,
Because it starts with the sons of Judah were Perez, and it goes on and on and on.
kwa sababu ile sura mzima inaanzia kwamba watoto wa Yuda ilikuwa data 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 inaendelea.
And then it gets to verse 9, and now it's talking about this one man whose name was Jabez.
Na anapofika sasa kwenye mstari ule wa 9 ndio anazungumziwa sasa huyu mtu mmoja kutoka hiyo familia ya Yuda anaitwa Yabesi.
And the Bible says he was more honorable than his brothers.
Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana heshima kuliko ndugu zake.
But the only problem, his mother called him Jabez,
Lakini kitu ambacho kilikuwa tatizo kwake ni kwamba mama yake alimwita jina la Yabesi.
which means she bore him in pain.
Iliyomaanisha kwamba alimzaa katika mateso.
I know and I can relate to us from Africa.
Na jua na naweza hili kulilinganisha na hapa Afrika.
So many of us were born by parents who are going through pain.
Wengi wetu tulikuwa tumezaliwa na wazazi ambao wana mateso, wana matatizo maishani mwao.
And this has gone so way back. It's a deep root.
Na jambo hili limekwenda na kuwa mzizi ambao umejikita katika familia zetu za Kiafrika,
Whereby you find that the struggles that your grandmother had, your mother had the same struggles, now you have the same struggles, and your children are about to get the same struggles.
kiasi kwamba inatokea matatizo yale waliopata babu zako na babu zako, na ndio waliopata baba zako, ndio unayopata wewe, ndio ambayo pia watoto wako wanaelekea watayapata hayo hayo.
And that goes also for men.
Na hiyo inakwenda hata kwa upande wa wanaume na wanawake wote.
I come from a family whereby I saw my uncles drinking, and now I see his sons drinking, and now they are getting children who are like looking at their father. My daughter was talking about they look and they see, and they start to take what they are seeing. I see those children looking at their grandfathers, and they think that's the only way to live.
Anasema kwa mfano mimi nimetoka kwenye familia ambayo wazazi wangu kule wakale walikuwa wanakunywa, nimeona baba zangu pia wanakunywa, na naona watoto wangu pia wana mwelekeo huo huo, maana wanawaangalia, wanawaona wazazi wao jinsi wanavyokunywa. Kwa hiyo na wao uwezekano kama alivyosema binti, wana uwezekano wa pia kuwa wanywaji.
But the problem sometimes is because we don't go back to find out who exactly are we.
Lakini chimbuko la tatizo ni kwamba mara nyingi hatuangalii sisi ni nani, sisi ni nani.
On this team from the United States,
Kwenye timu hii ambayo imetoka Marekani,
one of the agendas on our program
moja ya vipengele katika programu yetu
is to get Bibles and distribute them to the people.
kuwa na Biblia, alafu tunawapa watu Biblia.
We are going to buy Bibles while we are here, and we are going to distribute them.
Wakati tupo hapa tutanunua Biblia alafu tunazigawa kwa watu,
Because anytime you don't have the word of God, you don't know who you are.
kwa sababu usipokuwa na neno la Mungu huwezi kujijua wewe ni nani,
Because this Bible is the instructions for you.
kwa sababu Biblia hii ni maelekezo kwa ajili yako.
This is your manual.
Hii Biblia ni namna gani wewe upo.
If you buy this machine and you don't know how to operate, you need to read from somewhere.
Ukinunua mashine kama hii hapa, halafu huna kitabu chake cha maelezo namna gani unaitumia, utaweza kuitumia.
That is the same thing with the Word of God.
Ndivyo ilivyo pia kwa Biblia.
If we don't read the Word of God, we'll never know what is ours, what is taken away, what we are, or where are we going.
Ni sawasawa pia kwa Biblia hii. Kama hatutaisoma hii Biblia, kwa sababu muumba wetu ametuumba na ametoa hiki kitabu kutuelezea sisi ni nani na tuna nini na tuna haki gani katika Biblia.
But one thing I thank God about this scripture,
Kitu ninachomshukuru Mungu kwa mistari hii miwili tuliyosoma ni kwamba
Jabez must have found out that he was from the tribe of Judah.
Yabesi aligundua kwamba yeye anatoka kwenye kabila la Yuda.
You have to find out who you are in the Word of God.
Lazima ujitafute wewe ni nani katika neno la Mungu.
And the moment he realized he was from the tribe of Judah, which is the tribe of David,
Wakati alipogundua tu kwamba yeye anatoka kabila la Yuda ambalo ni kabila pia la Mfalme Daudi,
he decided to change his destiny.
akaamua kubadilisha hatima yake.
And that's when he went before God.
Na hatima hiyo alibadilisha wakati alipokwenda mbele ya Mungu.
Even though his mother had called him Jabez,
Ingawa mama yake alimwita ni mateso,
which means, Exactly. Which means pain.
Ambayo maana yake ni kwamba ni maumivu.
He decided, I'm not going to live in pain.
Akaamua kwamba sitaishi kwenye maumivu au mateso.
He knew he was from a tribe that needs to praise God to live a life that is worthy the call of God upon his life.
Alijua kwamba anatoka kwenye kabila ambalo kazi yake sio kupata maumivu, bali ni kumsifu na kumtukuza Mungu.
And he went to God in prayer.
Akaenda kwa Mungu na maombi.
And that's why before we close tonight, we are going to pray.
Na kabla hatujafunga kipindi chetu hapa, tutakuwa na maombi pia.
And he told God, and he said to God, and Jabez called on the God of Israel.
Na Yabesi akaliitia jina la Mungu wa Israeli.
Oh, that you'd bless me indeed.
O Mungu nibariki sana.
Because he knew if he does not call God, he is going to live a life that is painful.
Alikuwa anataka kuliitia jina la Mungu kwa sababu hataishi maisha ambayo ni yenye maumivu.
And you can tell from the scripture, he also asked God to enlarge his territory.
Pia alimwomba Mungu aongeze hozi yake, upana wa hozi yake.
Maybe Jabez was living like Mephibosheth.
Inaweza kuwa Yabesi pia alikuwa anaishi kama yule mtoto wa Yonathani jana tuliyemzungumzia, Mephibosheth.
Exactly. He was living in Lodebar.
Unaishi kule Lodibar.
But he wanted to move from Lodebar.
Alitaka kuondoka kule Lodibar,
He wanted God to enlarge his territory.
alitaka Mungu aongeze hozi yake.
Sometimes we think because we are black people, we are from Africa, we should be living poor.
Mara nyingi huwa tunafikiria kwamba kwa sababu ni Waafrika tumetoka kwenye kontinenti hizi la Afrika, basi lazima tuishi tu maskini.
Only Mzungu can drive a big car, can live in a big house.
Ni kwamba mzungu tu ndio anaweza kuwa na nyumba kubwa, ndio anaweza kuendesha gari kubwa zuri.
But the Bible did not say Jabez was a white person or a black person.
Lakini Biblia hapa haisemi kama Yabesi alikuwa mweupe au mweusi,
Whether he came from Africa or from America.
kwamba alifika toka Amerikani au alitoka Afrika, lakini anaomba kwa Mungu,
But he's praying to God, enlarge my territory.
panua hozi yangu.
What is your prayer today?
Wewe maombi yako ni yepi leo?
You are just settled where you are.
Wewe
Umetosheka pahali uko?
umetosheka na hali ile ulionayo?
No, you need to go before God.
Lazima, haiwezekani kitu hicho, lazima uende mbele ya Mungu.
I'll tell you, I've seen God enlarge my own territory.
Nimemwona Mungu akiongeza hozi ya maisha yangu pia.
He has blessed me so much, I cannot even explain it.
Mungu amenibariki mno kiasi kwamba sina maelezo ya kuelezea baraka hizo.
I'm one of the first Kenyans in the United States to pay off a mortgage.
Mimi ni mmoja wa Wakenya wa kwanza Marekani.
Kulipa nyumba, kulipa ikakuwa debt free yote. Kununua pole. Kununua nyumba na nikailipa bila deni.
Ni wa kwanza mmojawapo wa Wakenya kule Marekani kununua nyumba kwa pesa cash na bila kuwa na deni.
Now, nakumbuka, you remember I told you yesterday when I left Kenya, I said, God, I don't want to become a liability in the United States.
Na nakumbuka jana nilivyosema kwamba nilipotoka Kenya nilisema kwamba Mungu, ninapokwenda Marekani sitaki kuwa jamaa wa mkopo,
Na sitaki kuwa maskini.
nataka kuwa maskini pia.
Sitaki kuwa maskini. Amen. You have to speak the word of God from the word, from his word.
Lazima uzungumze neno la Mungu kutoka kwenye neno lake Biblia.
And you also pray that may your hand, that your hand would be with me.
Na aliomba pia kwamba mkono wa Mungu uwe pamoja naye
And that you'd keep me from evil,
na kwamba utanitenga na uovu
that I may not cause pain.
ili nisijisababishie maumivu.
Because people who have pain, they cause pain to other people. Then it becomes like a, I don't know what, it's a cycle. Then it becomes a cycle, like my daughter was saying. You are yelling at your children, your children yelling at their children, and children yelling at children. Then the whole generation yelling. But it's because the pain came all the way from the mother who called Child Jabez. Now this pain is going on and on, and you don't understand. Oh God, I forgot you. For real, I forgot.
Kwa hiyo pia na hapa Yabesi yeye hakutaka kwamba yale maumivu ambayo yeye ameyapata yaendelee yaendelee, kwa sababu ni kitu kinachoambukiza, kama ambavyo binti yake alikuwa anasema hapa kwamba kama wewe kazi yako kukemea watoto, basi na wao watakemea, wanajifunza, wanakemea, na kitu hiki kinaendelea kinaendelea kinaendelea.
And the Bible says, so God granted him what he requested.
Na Biblia inasema kwamba Mungu alimpatia yote yale ambayo alikuwa amemwomba.
What is your request today?
Wewe una ombi gani leo?
Even blind Bartimaeus called on Jesus.
Unakumbuka hata Bartimayo aliliita jina la Yesu.
He called him, he said, "Oh, Jesus, Son of David."
Alisema Yesu mwana wa Daudi,
And he received a sight.
na akapata kuona.
What are you requesting today?
Wewe unaomba nini leo?
What are you requesting, my sister and my brother?
Wewe unaomba nini dada yangu na kaka yangu mchana huu wa leo?
Or you are saying, God, give me anything.
Au unasema Mungu nipe chochote kile, au nibariki namna yoyote ile?
Bless me anyhow. You need to have a specific need or desire or petition before your God.
Lazima uwe na maombi ambayo yamelenga kitu fulani, kitu fulani speciali kwa ajili yako.
We are going to stand
Sasa hivi tunakwenda kusimama,
and we are going to pray.
halafu tunakwenda kuomba.
Apostle Grace, you better wake up and come. Come up. Because we are going to pray
Naomba pia Pastor Grace pia nakuomba uje hapa,
because she's a powerful intercessor.
kwa sababu yeye ni mwombezi kweli kweli.
We are going to believe God
Tunakwenda kumwamini Mungu
because we are going to break that yoke.
kwa sababu tunakwenda kuvunja ile nira.
We are going to break that yoke of pain.
Tunakwenda kuvunja ile nira ya maumivu.
Yoke of poverty has already been broken.
Kwa sababu nira ya umaskini imekwisha vunjwa.
Now we are going to pray that God's blessings are going to be upon us
Na sasa hivi tunakwenda kuomba kwamba baraka za Mungu ziwe juu yetu.
as we come to close.
Ni wakati huu tunapokaribia kufunga.
I would like Elizabeth you to pray for parents.
Naomba Elizabeth aombe kwa ajili ya wazazi.
You come and pray for parents.
Unaombea wazazi Elizabeth.
Amen.
Amen.
You are going to pray for the altar.
Tunakwenda kuombea madhabahu na Pastor Grace.
Amen.
Amen.
And I would like more people, I'm going to call people, if I call it up, because we are going to pray. Everybody is going to pray.
Siiti mtu hapa kwa sababu kila mmoja anakwenda kuomba kule uliko.
AP, you are going to pray for the leadership.
Na ndugu utakwenda kuomba kwa ajili ya viongozi.
They are
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. If you're a parent, raise up your hand. Hallelujah. Let us surrender to the Holy Spirit. Hallelujah, Jesus.
Kama ni mzazi, inua mkono.
Hallelujah. Kama wewe ni mzazi, inua mkono.
Kama ni mzazi, inua mkono.
Hallelujah. Father, in the name of Jesus, we give you praise and we give you honor, my dear God. We thank you, my dear Father, for blessing our wombs, my dear Father, for blessing our marriages, for blessing our home with children, my dear Father. Lord Jesus, we do not know what to do, but all knowledge comes from you, Father. So I pray, my dear God, even right now, that you show us what we need to do, that you show us how to raise our children, that you show us how to guide them back unto you, my dear Father, that you give us wisdom and understanding and insight, my dear Father, that we can guide them back unto you, Lord Jesus, that we can minister to our own congregation in our houses, my dear Father, that we can humble ourselves, my dear Father, and serve our children as unto you, my dear God, that we can bless them, my dear Father, that we can anoint them, my dear God. Show us what to do. Holy Spirit, lead us. Holy Spirit, guide us. Holy Spirit, minister to our spirits, Lord Jesus, concerning each child in our care, my dear Father. Even the teachers, in the mighty name of Jesus, show them what to do in the classroom. Show them how to teach, how to lead, how to guide the children in the mighty name of Jesus, because they're the heritage of the Lord, my dear Father. Give the fathers wisdom to be the leaders that they need to be, my dear Father.
Give the mothers wisdom to build their homes, my dear Father. And above all, show us, my dear God. Order our steps, my dear God, back to you, Lord Jesus, so we can guide our children back to you, Father. In the mighty name of Jesus, we thank you, King of Glory. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. You're worthy, my dear God. You're holy, Father.
In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you. We worship you, Lord. We give you glory and honor. Hallelujah. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni. Asanti kwa kutusikia leo. Katika jina la Yesu, we thank you for your faithfulness, O God. We thank you for your love, O God Almighty. There is no one else, Lord, like you. In the name of Jesus, you are worthy to be praised, to be glorified, O God. Hallelujah. Oh, Ribashia Ramakantororobo Shanda. If you can be able to pray in spirit, I want the altar, your personal altar, to break today in the name of Jesus. Ribashia Ramakantororobo. Because there is something inside you that is going to break loose. In the name of Jesus, you are going to be set free. Your children are going to be set free in the name of Jesus. Ribashanda, Ribabashia Ramakantororobo. I want you to believe today, this is the day that your altar is going to work by fire in the name of Jesus. We are calling God of Elijah to bring the fire back to your altar in the name of Jesus. I declare from today, your altar will never, the fire from your altar will never go off in the name of Jesus. I release the fire. I release the fire of God. I declare there is fire. There is fire of God in your life. There is fire from your altar. Fire burning now in the name of Jesus. I declare from today, your altar, fire from your altar will never go off in the name of Jesus. Your children are catching the fire in the name of Jesus. Your house will never be the same again in the name of Jesus. We declare and declare anything that is not of the Lord from your personal altar to catch the fire now. I declare in the name of Jesus, anything that is not of the Lord from your altar to fire now. We break the cycle. We break the cycle. We break it. Answering you now. I want you to call the fire. The fire of the Holy Ghost. The fire of the Holy Ghost in your house. The fire to come and burn anything that is not of the Lord. In the name of Jesus, we declare witchcraft you have no power anymore in your life in the name of Jesus. You want to tell the devil, it is over. It is over in the name of Jesus. The enemy will never again destroy your homes in the name of Jesus. I declare every home in this place, it is present of the Lord. In the name of Jesus, I declare.